Hawa majini ashiq wanapenda aina nne za wanawake, yani wanaofanya matendo haya, basi mara nyingi sana wanajikuta wamesibiwa na sheitani huyu anaitwa sheitani ashiq au sheitani mahaba. Wa kwanza, allati tarqusu amama almaraya, mara nyingi sana ni yule ambaye anayependa sana kucheza akiwa hivi hivi, yani katoka kuoga mathalan, alafu bado hajavaa nguo, alafu yuko pale katika kioo anajitazama, akiwa wakati huo anakuwa anacheza cheza pale kwa namna fulani fulani, basi shetani ashiq au shetani mahaba hupenda sana mandhari yale na humvaa mtu huyu na kuanza kumletea athari. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kina dada na kina mama wanapokwenda kuoga wasiwe wanafanya michezo hiyo ya kucheza pale mbele ya dressing table yake, si nzuri sana, inaweza ikamletea athari akajikuta anaingia katika mashakili haya. Lakini wa pili, allati tabki fil laili, yule ambaye anapenda sana kulia nyakati za usiku. Hata ukiudhiwa nyakati za usiku, subiria asubuhi mzee, inaweza ikakuletea shida kama unalialia sana nyakati zile za usiku, kwa sababu zile wanaita zile almanna, chembe chembe kinga zinakuwa dhaifu unapotoa machozi. Kwa hiyo huyu shetani ana uwezo wa kuingia katika mwili akafanya lolote katika hali za namna hiyo. Lakini akasema mtu wa tatu, allati tanamu anasema munbabitatan ala batniha, ni yule ambaye anayependa sana kulalia tumbo lake. Yani baadhi ya kina dada huwa wanapenda sana nyakati za usiku wanapolala, analala hivi amelalia tumbo. Sasa hii ina hatari sana, inampelekea yule shetani ashiq kumtamani sana mwanamke anayelala katika mfumo wa namna hii, na hatimaye kuingia katika mwili wake na kuanza kuleta madhara ya hapa na pale. Kifudifudi. Aiwa, taib. Shekhe ananikumbusha, anasema yule mwanamke anayelala kifudifudi, hii ni hatari, ni aina ya mlalo ambao unamkaribisha shetani mahaba, anaweza akaleta madhara kwa yule ambaye anapenda sana kulala mlalo wa kifudifudi. Lakini kadhalika wanne, allati tughanni fil hamam, ni yule ambaye akiwa kule bafuni huku anaimba, yani yuko bafuni alafu anaimba kama kataarabu fulani hivi au singeli fulani, yuko bafuni anaoga huyo, huyu ana hatari ya kusibiwa na shetani huyo ambaye anaitwa ashiki. Kwa hiyo hizi tabia tuziepuke sana ili kunusurika na mashakili haya.